Asilimia kubwa ya watu wengi wanaomjua vizuri kabisa Haji Manara, mnatambua kwamba Haji Manara ni mtu ambaye mara nyingi sana anapendelea kuwa na wanawake wawili, atakuwa na mke mdogo na mke mkubwa. Hilo ni jambo ambalo si geni sana kwa mashabiki wa Haji Manara, na unakumbuka vizuri kabisa mwaka juzi hapa Haji Manara alifunga ndoa na wanawake wawili. Hapa kulikuwa kuna binti Salum, lakini pia kulikuwa kuna binti mwingine anaitwa Rushaina, na walikuwa wanapendana vizuri kabisa hapa, bi mdogo bi mkubwa. Kila sehemu ambayo Haji Manara atakwenda, basi moja kwa moja ulikuwa unamkuta na wanawake wote wawili hapa, mke mdogo lakini pia mke mkubwa pale. Hilo ni jambo la kawaida sana kwa Haji Manara, na watu wengi walijiuliza kwamba sasa hivi Haji Manara mbona ameamua kutulia kwa muda mrefu na mwanamke mmoja, je, anaridhika au inakuwaje? Sasa hilo ni jambo la kawaida sana. Inasemekana kwamba Haji Manara alikuwa anatamani sana kuongeza mwanamke wa pili kuanzia mwanzoni kabisa pale ambapo ameanza mahusiano na Zaiylissa, lakini Zaiylissa alikuwa anamwambia Haji, hapana, siwezi kabisa kuvumilia mahusiano ya wanawake wawili ndani ya nyumba moja. Unajua hakuna kitu kigumu sana kama ukewenza. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema kwamba ni jambo gumu sana, linaleta hata magonjwa ya moyo na vitu kama hivyo, kwa sababu muda wote unakuwa na wivu na unakuwa na mashaka. Sasa inasemekana kwamba ilifika kipindi ambacho Haji Manara akashindwa kabisa kuvumilia kuwa na mwanamke mmoja, na moja kwa moja akasema hapana, itabidi nimshirikishe Zaiylissa na nimwambie kwamba mimi nahitaji kuongeza mwanamke wa pili, mke mdogo. Hilo ni jambo ambalo Haji Manara alikuwa nalo mpango kuanzia, alikuwa na mpango huo kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 hivi hadi Disemba, lakini Zaiylissa alikuwa anakataa kabisa. Sasa mwaka huu Haji Manara akasema hapana, kabla ya Ramadhani itabidi niongeze mwanamke wa pili, na moja kwa moja Zaiylissa akakataa kabisa, na hiyo ikapelekea kuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya Zaiylissa pamoja na Haji Manara na vitu kama hivyo. Na inasemekana kwamba sasa hivi Haji Manara yuko mbioni na yuko serious kabisa kuongeza mwanamke wa pili, iwe sio, iwe isiwe. Na hilo ndio jambo ambalo inasemekana kwamba hadi sasa hivi linapelekea Zaiylissa kuwa na mtafaruku mkubwa sana Haji Manara, na hawaelewani kwa sababu Zaiylissa hataki kabisa Haji Manara kuongeza mwanamke wa pili, lakini Haji Manara yuko njiani na yuko mbioni kuongeza mwanamke wa pili. Hiyo ni taarifa ambayo hadi sasa hivi inaongelewa sana huko mtandaoni, kila mmoja anasema sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Na kwa jinsi ambavyo tunamjua vizuri Zaiylissa, hatuzani kama ataweza kuishi vizuri na huyo mke mwenza. Bana, hapo chini hebu niandikie comment yako kama wewe pia umeshawahi kuexperience mahusiano ya wanawake wawili. Tukutane hapo chini na utaniambia ilikuwaje. Asante sana, na mtangazaji naitwa Hansi David. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele.
Linikuta Nairobi, nilikwenda for holiday, nikaingia usiku usiku, nikasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na linikuta Nairobi, nilikwenda for holiday, nikaingia usiku usiku, nikasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na.
Alinikuta Nairobi, nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na alinikuta Nairobi, nilikwenda for holiday, kaingia usiku usiku, kasema asubuhi nitaamkia kwenye shughuli zangu na.